Mara baada ya mchezo wetu wa jana wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Namungo FC na kupata sare ya bao 1-1, kikosi chetu kitaendelea kusalia mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, tukiweka kambi hapa maalum ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata wa kombe la shirikisho la Azam Sports, ikiwa ni hatua ya nusu fainali tukiwakabili Azam FC siku ya Jumapili tarehe 7 katika uwanja nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Tumeamua kusalia hapa hapa Ruangwa kwa sababu mazingira ni tulivu, hali ni shwari, hali ya hewa ni nzuri, lakini vile vile tumepata uwanja mzuri wa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo ushauri wa technical bench umeonelea kwamba tuendelee kubaki hapa hapa Ruangwa kwa muda wa siku mbili, kwa maana ya leo na kesho. Tuweke kambi katika wilaya hii ya Ruangwa, tufanye mazoezi hapa hapa Ruangwa, na kesho Ijumaa baada ya mazoezi safari itaanza ya kuelekea Mtwara kwenda kucheza mechi yetu ya nusu fainali dhidi ya Azam FC. Na maendeleo ya kikosi chetu yanaendelea vizuri, wachezaji wetu wote wako timamu. Kumekuwa na maswali na sintofahamu nyingi, hasa baada ya jana mwalimu kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi, wengine wakidhani labda wachezaji ni majeruhi ama mwalimu ameamua kuchukulia poa mchezo dhidi ya Namungo, lakini ukweli ni kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wa kikosi cha kwanza wengi walikuwa na kadi mbili za njano. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari ama riski mwalimu kuwapa nafasi katika mchezo ule, kwa sababu kama wangepata kadi nyingine manake ni kwamba wangekwenda kukosa mchezo muhimu wa nusu fainali wa dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo mwalimu akachagua kwenda na wale wachezaji ambao wengi wao hawana kadi, akawapa nafasi, na wale ambao wengi wao wana kadi mwalimu akaamua kuwapumzisha maksusi kabisa kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC. Hapa namzungumzia mtu kama Shomari Kapombe ana kadi mbili za njano, Mohamed Hussein Tshabalala ana kadi mbili za njano, Clatous Chota Chama ana kadi mbili za njano, wengi wana kadi mbili za njano. Kwa hiyo wangecheza mchezo dhidi ya Namungo na kwa bahati mbaya wangepata kadi nyingine, tafsiri yake ni kwamba moja kwa moja wangeukosa mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC, na mwalimu akaamua kuwapa nafasi wengine. Bahati mbaya tu matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, imetokea kwamba tumeambulia sare ya bao 1-1, lakini nyota wetu wote wako vizuri, wako timamu. Mchezaji pekee ambaye bado ni majeruhi ni Aishi Salum Manula, ambaye yeye kuna uwezekano mkubwa akakosekana hadi mwisho wa msimu, lakini vile vile Mohamed Ouattara naye vile vile bado anasumbuliwa na majeraha, lakini nyota wengine wote wa Simba tuko nao hapa Ruangwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Azam FC.